Hello babe. Babe, fungua.
Ni nani huyo mmekuja na yeye? Kwa nini mnanirekodi?
Hapana. Hebu nataka kujua nani.
Kwa nini mnanirekodi?
Hebu fungua, nataka kujua nani kwa nyumba.
Na mbona unaleta wasichana kwa nyumba?
Hapana, si huyu ni
Kuna kitu
Mister,
mgeni wangu.
unafanya?
Huyu ni mgeni wangu. Ni unafanya nini?
Hapana.
Unataka kuingia kwangu?
mbona anafunga mlango?
Msichana kwa nyumba saa hii mchana babe.
Utaki niingie kwa nyumba?
Hapana, unaingia kufanya nini na tuliagree unakuja usiku?
Eh? Hapana, usiku, si nyumba ni yangu.
Sisi tulisema utakuja usiku babe.
Hapana, wacha niingie kwa nyumba.
Hii si masaa ya job ya kutokea ijafika.
Sio. Hapana, mimi naingia.
Madam,
Mimi unipei simu.
leta simu yako.
Mimi sitaki hizo simu zenu sasa.
Mister,
Nyinyi na nyinyi mlikuja hapa kututolea vurugu, ona venye mmefanya. Oneni venye mmefanya.
Hebu akutolee password hapo kwanza.
Mnaona zile shida mmetuletea?
Madam, hebu mpea toa password akikupea simu.
nipatie simu yako mister. Na hakuna, ujue hakuna mahali unaenda.
Peana simu.
Tupatie simu yako.
Bana anachelewa. Hebu peana simu wewe.
Usijaribu kumgonga,
Peana simu, nitamuua.
Usitoe vita, acha
usimgonge.
Si apeane simu.
vita, acha vita.
Acha atupatie, wacha atupatie.
Peana simu.
Si uache vita.
Mister, ni
Wewe mbona
Lazima usolve
hivyo.
unamdefend? Mbona unamdefend?
kila kitu na hapana, simdefend, acha vita. Lazima tusolve na vita.
Vita gani?
Tulia, tulia, sawa?
Si utuambie ukweli.
Ona venye umekosi na hapa nje.
Rashid, tulia.
Si utupe simu.
Ona venye tunaangaliwa.
Si nyinyi ndio mmekuja kufanya watu wa ploti wanakuja.
Si upeane, usimfanye useme.
Huyu anakuwa violent sana.
Violence aje na hizi vitu nafanya kwa plot.
Eka password kwa hii simu yako.
Bado unaniona aje sasa?
Eka password kwa hii simu yako. Na si mmesema hakuna kitu mnaendeleza we na huyu madam.
Hakuna, hakuna, hakuna. Ni usaidizi, ni usaidizi tu.
Na nisipate. Na nisipate.
Haya.
Ni usaidizi tu.
Si basi uweke hiyo kitu chini.
Peana password.
Tafadhali Mr. Eka,
Utajiletea shida, weka hiyo kitu chini.
Si umemwambia?
Rashid, usipige mtu na hii grill.
Peana password.
Iweke tu chini tafadhali.
Okay, nimekusikiza. Na wapeane password pia.
Tafadhali. Eka password kwa hii simu yako.
Kumbe hata nyinyi mnajuana, unamsikiza
Tunajuana wapi?
Madam.
lakini huwezi nisikiza. Mnajuana, si ndio?
Si cooperate.
Peana password.
Inaonekana mnajuana nyinyi.
Tunajuana aje? Hao watu nimekutana nao hapa.
Cooperate, Shiro. Si wewe ucheat, you're not cheating on your husband, si ndio?
Peana password.
Si cheat.
Haya, tuwekee password. Hata wewe uniwekee yako password. Wewe nani, unasemanga unaendanga kwa tenant saa yenye wanaume wao hawayuko kutengeneza stima. Tuwekee password. Usijaribu kudelete anything hapa.
Si delete. Hata password ifungui.
Usijaribu. Hebu weka password hapo.
Password yangu ifungui.
Nitakunywesha
Eka password.
Password yangu imeblock.
maji tena. Hebu imeblock nini?
Password yangu imeblock. Acha basi niweke, acha basi niweke.
Peana, weka nini haraka haraka.
Leta.
Si ndio hii?
Nipatie, leta simu yako, eka password. Asanti sana. Sasa juu mnasema hakuna kitu mnaendeleza, acha tujue ni nini inaendelea. Hebu keti hapa madam. Keti hapa. Pia we nyongesa, we unajua we ni pia we ni mshukiwa.
Eh?
Tafadhali, juu hakuna kitu mnaendeleza, ketini tu chini.
Mimi ni stima tu nimekuja kutengeneza.
Ni sawa, ni sawa. Haina shida. Sasa tunataka tujue kenye mmekuwa mkiendeleza. Si we ni fundi, we si ni landlord.
Eh,
Na huyu ni tenant wako. Na mmekuwa best friends kwa sababu anakujenga kukuambia issues zenye ziko kwake.
kabisa.
Ati bwana yake aprovide.
Eh,
Nini ingine alikuambia?
ni hiyo tu.
Hiyo peke yake.
Eh.
Sasa unaona umejiingiza kwa ngori yenye huwezi jitoa.
Hapana, ni kujitoa tu kwa sababu hiyo maneno si yangu.
Maneno okay, si umepatwa kwa wenyewe?
Yeye ndiye anakuja kuniambia.
Si umepatwa kwa wenyewe?
Nilikuwa natengeneza stima.
Landlord gani anakaa fundi wa stima tena?
Okay, nataka uniwekee namba yako hapa kwa hii simu. Niwekee namba yako. So amekusave.
Sijui.
Ujui na hii namba ni yako nyongesa. Ulimpigia saa ngapi? 11:25. 11:25 si ni yako?
Line ya ofisi ndio iko hapa ama
Hii si okay, huyu si ni yeye? Sawa, wewe sema line ya ofisi. Sisi hatuoni anything imeandikwa line ya ofisi hapa. Nyongesa, nyongesa.
labda line ya ofisi.
Ulimpigia 11:25 na ndio hii hapa actually mumeongea mara mbili. Pia jana usiku mliongea. Kwani unaendanga kazi usiku ama unakuanga around?
Anapanga hiyo siku inapataka nisharudi.
Tafadhali unaweza keti somewhere, tafadhali.
Kitu saa 2. Kitu saa 2.
Kindly. Ulikuwa around ama hukuwa? Juu unaona hapa wameongea for 2 hours usiku.
Kitu saa 2 nilikuwa raha. Saa 2 nilikuwa.
Shiro, unaongeanga na nyongesa?
Hapana.
Haya. Mliongea jana na pia mmeongea leo.
Si alikuwa amepiga kuuliza kama bado pesa hazijapatikana.
Okay. Amesema ana namba yako na hata muongeaje.
Hiyo ni namba ya ofisi.
Huku kwa SMS naona hata hakuna. Okay, SMS. Huku umedelete everything. Love ni nani?
Ni yeye.
Love ni wewe? Amekusave love?
Eh.
Okay. Aya, twende Facebook. Huku WhatsApp tena naona ni love.
Naona my dear mom, naona sis, naona kuzo, hakuna mtu mwingine. Hizi zingine ni groups. Twende Facebook. Messenger. Messenger, Nyongesa, Nyongesa. Wewe ndio unaitwa Nyongesa.
Ni mimi.
Haya. Landlord Nyongesa ndio huyu wewe hapa. So hata Facebook umejieka hii picha inakaa vizuri hivi ndio maana na mumetumiana message na yeye. Si ndio hizi? Hizi si ni conversation?
Hizo ni mambo za rent.
Sawa, acha tuzisome. Kwanza nataka uketi hapa tusome na wewe mister. Ndio msiseme mimi ninaekelea ama nasema vitu zangu.
Hebu nione.
Unaona hizi? Hizi ni message za kutoka,
Lakini kila mtu ako na simu yake.
So
hizi ni message.
Kila mtu ako na simu
relax, relax,
Relax, ngoja.
yake.
relax.
Hizi ni message za kutoka, hii kwanza ni ya last week. Unaona? Amemtumia akamwambia, na niliona ukipita karibu na bafu nikadhani unatoka kidogo. Nyongesa akamwambia nilikuwa nashughulikia mambo ya pipe za maji. Akamwambia leo unaweza nibaia hata lunch.
So unaona watu wamekuwa wakiongeana.
Ngoja, leo unaweza nibaia hata lunch. Nyongesa akamwambia Mister, so umekuwa ukicommunicate na huyu msichana?
Wakati ako na shida alikuwa ananikujia.
Sawa. Nyongesa akamwambia nenda hapo kwa hiyo duka nje uitishe kenye unataka, nitakuja kulipa. Aya, huyu akamwambia nikiuliza niseme ni nani? Akasema umwambie ni landlord, hata kosa kukupatia.
Hizi ndio vitu nimekuwa ukifanya kila siku.
Huyu naye akamwambia nani?
Ha?
Shiro akamjibu. Unaona alimjibu aje? That's why I love you. Na this time hata sikupei round moja, bwana yangu hata kuwa nitakufanyia hadi usikie utamu ile anasikianga.
Hebu sikia. Na nilikwambia hawa watu wanakwambia usiende kaa hapa.
So wacha kuenda mister, wacha kuenda.
Si uachane na landlord na ulipi
Si wache basi.
Nimwache, mbona
nyumba.
Ngoja,
nimwache?
Unamuuliza nini na ulipi
ngoja,
Hizi vitu gani mnasema
nyumba?
hebu relax.
Nyumba unalipa?
kwa simu? Hizi vitu gani mnasemaga kwa simu?
So umemwambia utamu yote atapata. Akakwambia Wagikuyu mnakuanga so sweet, especially your color and your body. Mimi sipendi hata Jesus.
Hizi ni vitu gani wanasemanga hapa?
Umemwambia venye we Nyongesa hata unamwambia unampenda sana juu ya rangi yake.
Hizi ndio vitu wanasema kwa simu.
Tuendelee, hata nini haijaishia hapo. Haijaishia hapo. Aya, Nyongesa akamwambia tupatane jioni. Conversation ikaisha. Leo asubuhi alimtext akamwambia ngoja Shiro,
Hapana, leta simu yangu. Si ulete simu
We relax,
relax.
yangu.
relax.
Simu ni yangu, simu ni
Relax.
Sungoje.
yangu.
Kwanza niko na simu, wacha unaona hizi vitu zote?
Sina kupeaga simu yangu, sina kupeaga ukae nayo.
Wacha nipigie mama yake ndio sasa akuje hapa
Si
Hapana, usipigie
asikie.
wache basi.
mama yangu.
Okay,
Sasa mbona usi relax tusikie venye?
Usiingize mzazi kwa hii kando.
mister, hizi ni conversation zako na huyu msichana, si ndio?
Ya tunaongeanga.
Mnaongeanga na hapa amekwambia sawa, acha tuendelee.
Mambo ya rent.
Si mnaongeanga story ya rent, acha tuendelee. Haya, hapo ni penye mmeambiana kuhusu venye sijui nani anaonja aje. Hii ilikuwa ya leo asubuhi. Huyu alikutext akakwambia good morning, wewe ukamwambia good morning too. Umeamka aje? Nimeamka vizuri. Akakuuliza leo rada iko aje? Ukamwambia anatoka lakini sijui saa ngapi, ni kama ako na delay. I wish atoke tu juu nimemiss kukushika. Huyu akasema nataka kidogo nipige maji nikuje nikiwa fresh. Haya, Shiro akasema ama nikuje tuoge pamoja. Landlord Nyongesa akajibu itakuwa ni scandal kwa plot, staki tujulikane, pia staki watu waone nikiingia. Unaweza fukuza watoto, nitawanunulia sweet na biscuit. So mumekuwa mister,
Ndio maana hata first time nilikuwa nakwambia huyu ametoa watoto wako wapi?
Yes.
Watoto wanacheza. Si nilikwambia watoto wameenda kucheza huko.
Wanacheza, si unasikia umetoa unawatoa ndio ukae na
Watoto wameenda
mnamwambia mwende mkaoge na wewe.
landlord kwa nyumba.
kucheza. Hatukuwa tu.
Unawatoa ndio ukae na landlord.
Acha vita.
Ukae na landlord kwa nyumba.
Si uache vita.
Eh?
Nani mister, wacha
Huyu mtu anakuwa
Hapana.
vita please, please,
Eh?
violent sana. Acha vita.
please, please.
Aje.
Acha
Ngoja.
Sasa umenileta hapa
Aje.
vita.
kunichapa.
Nimeleta mimi ndo
Aje.
Vita kwa nyumba ya
nimeleta hii vita ama ni wewe?
Aje. Si nini?
wenyewe.
Umenileta hapa kunichapa sasa, si ndio?
Nani?
Nini unafanya kwa nyumba yangu?
Relax, relax.
Acha vita.
Ni
Si uache vita,
Hizi ndio vitu mnasema kama siko.
rent yangu
tutasolve.
Wacha kunishika.
Tutasolve kila kitu.
Wacha kunishika. Na hizi vitu zote
Acha vita.
Nani?
mnafanya.
Ebu Rashid,
rent yangu ijalipwa for the last
Hizo ndio
tulia.
3 months.
mambo gani wanasema kwa simu?
Shiro, wacha kusema mambo ya rent kwa sababu nalala na bibia wenyewe.
Si uache vita.
Na umemwambia afukuze watoto, utawabaia biscuits. Hizo ni mimi nimesoma ama ni wewe? Si ni wewe umeandika?
Umenipata? Umenipata nikilala naye?
Ulikuwa unafanya nini kwa bedroom?
Si alikuwa anaunda stima.
Naunda stima.
Stima gani kwa bed?
Alikuwa anaunda stima.
Stima gani kwa bed?
Shiro, be honest. Hizi messages mmekuwa mkiandikiana wewe na Nyongesa. Ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli, bas. Mbona unakata? Mbona unakata?
Umesema kulala naye ndio nimekataa. Lakini sasa kama ana shida, ameniambia hana chakula kwa nyumba.
Hizo text umesoma hapo inaonyesha watu hawajalala.
Mumelala pamoja. Hii simu ni yako.
Hatujalala pamoja.
Hizi vitu mna
Si wewe amekwambia venye unaonjanga, si mnaambiana venye sijui wewe kala yako na venye uko very sijui soft ama nini sijui yenye amesema.
Alikuwa amekuja.
Si yeye ndo amesema.
Sasa si anakuwa ameniklashia, anakuwa ameniklashia.
siko kwa message. Ah, watu wananisumbua.
Mr.
Kwani wewe una crush?
Nyongesa.
Wewe una crush?
Unaona vitu kama hizi? Mi sina.
Eka hii password.
Kwani si niko na mke?
Hauna aje? Hauna aje?
Si niko na mke?
Wewe kwanza najua kwa hiyo simu yako imejaa today.
Hakuna kitu iko hapa.
Wewe kwanza ule mama mboga pale wa kibanda na kushuku sana na yeye.
Umesevu msichana?
Hapana.
Kai.
Umesevu msichana?
Kwani siwezi salimia mtu kwa plot?
Hapana.
Sawa. Nini brown lady ni nani? Brown lady ndo huyu. Hii namba ni ya nani ya shi? Hebu angalia.
Ni hiyo.
So wewe ndo umeseviwa hivyo cheupe, si ndio?
Sijui venye amenisave.
Haya, ndo huyu hapa.
Simu ni yake.
Mumeongea na yeye, si ndo hizi phone calls, the same phone calls tunapata pale, ndo hizi. Luckily huyu hajafuta message zake za WhatsApp, ndo hizi hapa. Wewe umefuta zako.
Sijafuta.
Si hatujapata anything kwa WhatsApp.
Simu yangu inakuaga hivyo.
Tujapata anything.
Sijafuta.
Sasa simu inakuanga aje?
Nilikuwa nimerestart simu.
Sawa. Haya, hapa naona kuna brown lady, naona
Kwa sababu ya kala yake.
ndio maana umemsave hivyo.
Si kwa ubaya.
Haya, Sharon ni nani?
Sharon ni door number 3.
Ni do number 3. Haya, kuna msichana umesave Mboch. Mi sijui Mboch ni nani.
Anakuja kunifanyia usafi hapa kwa ploti.
Wako. Mboch. Mboch Nancy. Kwanza umemsave Mboch Nancy.
Anakuja kufanya usafi hapa.
Unajua Mboch Nancy ni nani? Hujui? Sawa. Hizi messages tunaanza na za Sharon. Sharon alikwambia umenitupa sana my guy, kwani hutaki nikule pesa yako? Huyu akamwambia nilidhani madamu wako bado ametoka, lakini nikaona mnaenda out. Nyongesa huyu msichana akamjibu ninaweza pewa off on Friday so we can meet and see how we are going to take things out.
Kwani kuna kitu mnafanya na msichana wangu wa
Sasa
Haya,
kazi? Ah, huyo ni msichana wa kazi si mimi.
unaona wewe unataka kulala na kila mtu.
Kwani kuna kitu
ngoja.
Si mtu
mnafanya na msichana wangu wa kazi?
So Sharon, this is Sharon.
anaweza pata hata ugonjwa hii.
This is Sharon. Ni wa huku.
Kuna kitu namba ya Sharon ulitoa wapi?
Ni door number 3.
Door number 3. So wewe unajua Sharon?
Hapana, Sharon ni msichana wangu wa kazi.
Mko na maid?
Yeah.
Mko na maid na mnashindwa okay.
Mlikuwa mnaongelelea nini na msichana wa kazi?
Kitambo si saa hizi. Ilikuwa kitambo.
Alafu akaenda ama?
Alienda nyumbani.
So unajua Sharon ni nani?
Ni msichana wangu wa kazi.
Sharon ni nani? Door number 3.
Ilikuwa kitambo.
Okay.
Alikuwa kwa hiyo door.
Do namba 3 na ni msichana wangu wa kazi.
Aya, ndio huyo anakutext. Hizi ni text za jana akikwambia venye umemtupa. Tutoke kwa Sharon, kuna huyu Mboch Nancy. Mboch Nancy alikwambia nilisikia vizuri, tunaweza revisit in case nipate wakati. Ukamwambia napenda slim and petite, especially your boobs, Jesus of Nazareth.
Guy, unakula wasichana wa kazi?
Jesus of Nazareth.
Kwanza hata naita mama yake waende na uketeka landlord waende naye.
Unakula wasichana wa kazi?
Ngoja, so huyu Nancy Mboch ni wa huku.
Hii maneno sasa, hii maneno
Unamjua huyu msichana?
Mi hata nashangaa walipeania namba wapi?
imezidi. Hii maneno imezidi sasa.
Nancy Mboch akakwambia unapenda kunichocha, hata last time hivyo ndo ulifanya na ukakosa kunipatia hata za lunch. Lakini nakupendea kukua na roho safi. Unatimiza kila kitu ukisema. So kuna Nancy,
Huyu mwanaume ni malaya sana, ni malaya sana.
mbona unamuita hivyo na ni landlord wako?
Ah,
Hey, msichana wangu wa kazi alikuwa anafanya na yeye nini?
hata wataenda na yeye.
Tunaenda na yeye wapi? Tunaenda na yeye wapi?
Mtaenda na landlord kwake.
So
Si alikuwa na kwake.
Tunaenda wapi na yeye?
nani, Nyongesa,
Hiyo ofisi yenye sijui nini wataenda naye kwake.
Acha maneno mingi.
mumekuwa mkilala na huyu madam?
Hatujalala na yeye.
Sasa wewe ndio speaker yako.
Sasa madamu, hiyo maneno
Si mimi najibu hatujalala na yeye.
Tuambie ukweli. Juu hizi hapa tunaona ni wasichana watatu wa sijui kuna Mboch Nancy, kuna huyu mwingine na kuna pia wewe amekusave a brown lady. Hapo kwa simu yako nimepata mkiambiana venye bwana yako ataenda, venye atarudi, venye mnataka kuenda kuoga pamoja, venye amebai sijui pipe za maji. Hiyo ni conversation ya just you and landlord.
Alikuwa anakuja kuunda stima. Huo tu ndo najua. Hakuna kitu ingine kati yangu mimi na yeye. Na wewe si uambie ulikuwa umekuja kuunda
Kubali.
si
stima.
Mi.
nimewaambia mara
Kwanza wewe ni malaya sana. Mlikuwa mnafanya nini na
Hapana.
tena
Mbona
msichana wa kazi?
umenigeuka.
unakasirika?
Mlikuwa mnafanya nini na msichana wa kazi?
Tena umenigeuka.
Kuna tu double deal.
Mbona unamkazia? Tunaongea
Tena
Oh, so
mambo yenu.
umenigeuka.
Hapana.
kumaanisha landlord umekuwa pia na uhusiano na huyu madam. Ukweli uongo, wacha kushinda ukikata.
Uhusiano ulikuwa Iko uhusiano iko.
Iko. Iko bas. Na mbona unakataa?
Hatukuwa tumeagree hivyo.
Hamuko mmeagree kufanya nini?
Ai.
Si sasa nyumba ilikuwa inafungwa, ningefanya nini?
So uko na the best thing kutufanya ni kukuwa na relationship na huyu, kulala na yeye ndio nyumba ilipwe.
Kwani nikikosa pesa mnalalanga na yeye?
Hatujalala na yeye, hatujalala na yeye.
Mnafanya nini?
Si alikuwa tu ana provide, nilikuwa tu napitishia chini ya maji
Kwa hivyo uko na wanaume wawili.
Wewe ndio unaweza tuambie ukweli. Huyu madam anatuficha. Anatuficha ukweli. Tuambie ukweli. Wewe ndio the landlord hapa, tumekupata huko ukiwa half naked na yeye ako na biker.
Mimi nilikuwa namprovidea
Unamprovidea what?
wakati ameshindwa
Bwana yake akiwa ameshindwa ama yeye akiwa ameshindwa?
bwana yake.
Akiwa ameshindwa.
Mimi
Nilikuwa na provide. Ye wakati amekuja kwangu najua bwana yake ameshindwa.
namwambianga nimeshindwa.
Anakulipanga na nini? Juu obviously it's not for free. Hakunanga vitu za bure. Ama nyinyi mshaiona mahali watu wanapewa vitu za bure huko?
Hakuna. Hakuna.
Si free, lakini si tunaishi nyumba free.
Okay, unamlipa.
Nyumba si tunaishi free.
Kwa hivyo pesa nampeanga napeangi.
Nyumba si tumeshindwa kulipa wewe. Nyumba tunaishi free, nyumba ya wenyewe, lipa nyumba ya wenyewe.
Pesa nimekuwa nikimpea. Na hakuna nini sijalipa.
Miezi 3.
Maybe this month ndio nilimwambia nitampea jioni.
Miezi 3 hujalipa nyumba.
Ati miezi 3 maybe hajapea
How comes bwana yako anasema nini? Anasema amekuwa akikupatia pesa na at the same time sasa tunajua okay, wewe ndio unaweza tuambia ukweli kuhusu huyu madam.
Hajanipea pesa, hajalipa ya miezi 3.
Juu yeye hataki kutuambia.
Madamu, nikuulize, wewe ukiwa na plot haijalipa for the last 3 months, unaweza fanya nini?
Naweza wa confront kama ni kuwapea notice wahame wahame.
Alafu in case pesa haijapatikana bado.
See, that's on you, not on me. So wewe ulitake action gani? Ndio hiyo sasa nataka kuuliza. Uliwaambia okay, wewe umepewa notice ya kuhama?
bado.
Shiro alikupea notice ya kuhama?
Tulisema tutaongea.
Mliambiana mtaongea. Uliambia bwana yako?
Lakini si hata yeye ana cheat. Si wewe nilikushika na msichana juzi. Wewe si nilikushika na msichana juzi.
Yaani mimi siwezi ongea na mtu hata salimia mtu hata hivi kwa
Wewe nilikushika na msichana juzi.
So both of you are cheating on each other ama
No,
Hata yeye ana cheat.
what is not happening?
no,
Hata yeye ana cheat.
Uko na uhakika ana cheat?
no.
I'm very sure ana cheat.
Mimi hakuna mtu na cheat.
Umepata evidence?
Kwani tunachiti mtu kwa kazi?
Wangui ni nani?
Mimi nikitoka
Jana nilikuwa na simu yako, Wangui ni nani? Juu niliona chats zenyu wewe na Wangui.
huyo si hata nini.
Si nini?
Huyo ni mtu mwenye hata huyo ni customer.
Wangui ni nani ndo nakuuliza? Customer wa nini?
Huyo ni customer anasema.
Customer wa nini na unafanya kazi kwa kampuni?
Alikuwa customer.
Kwani siku hizi kuna vitu unauza na sijui?
Huyo ni customer. Kuna wenye wanaletanga material.
Kuna vitu unauza na sijui?
Sasa unaona wakileta mimi ndio natafanya nini? Na receive.
Oh, ukireceive unamwambia I love you.
Sasa nilisave namba yake. Hakuna love
Si nilipata hiyo
Waliambiana hivyo.
nimeandikiwa.
message kwa simu yake I love you.
Hakuna. Hakuna. Hizi vitu ana create ndio anaona tu.
Nilipata hiyo mimi si mjinga, nilipata hiyo message ya I love you.
Anataka kuniekelea.
Ah, wewe pia tuache.
Unaona vitu kama hizo mimi sifanyangi. Ananiekelea.
Kwako unakuwa mkali sana lakini pia wewe una cheat. Peana hiyo simu yako.
Mimi hakuna kitu nafanya.
Peana hiyo simu yako. Simu yako iko wapi?
Mbona nipeane simu?
Simu yako iko wapi?
Mbona nipeane simu?
Si upeane hii simu yako.
Wacha kunishika.
Peana hii simu yako.
Wacha kunishika.
Shiro.
Yangu unakuwa mkali lakini yako upeani.
Hapana.
Shiro.
Wewe ndiye nimekupata hapa.
Peana hii simu yako.
Mimi nimefanya nini na simu?
Shiro.
Pia yeye ana cheat.
Okay, so you're cheating. In shorter words, you're cheating, right?
Si cheat, tunaprovidiwa nyumba.
Okay, kuprovide unajua
Na kaya akijua hii.
Kwani tumeolewa na landlord?
uprovide bure. Kumaanisha nyinyi huyu ndo amewaeka, landlord ndo amewaeka na malipo inatoka through you. Hivyo ndivyo nataka kusema.
Lakini pia yeye ana cheat.
Mister, are you cheating on your wife?
Ana cheat.
I'm not cheating. Mimi si cheat.
Si upeane simu kama ucheat, peana simu.
Si cheat. Unaona? Mimi si cheat.
Muitishe simu yake kama acheat.
Okay, so nikidecide sahi nikuitishe simu yako, nataka kuisanitize. Nataka pia bibi yako ajue whether you're loyal or not. Sitapata anything.
Kwanza hii simu yake amejaza mapassword kila mahali.
Hakuna.
Apeane simu.
Hakuna.
Peana simu.
Hakuna mi hakuna simu yangu.
Peana simu.
Simu yangu hakuna. Unaona hii simu?
Peana simu.
Shiro, hebu tulia,
Hakuna kitu.
Peana simu.
tulia, tulia. Hii this Mister, wewe umekuwa ukikula watu wa tenants wako kwa sababu hawalipi nyumba. Si ndio? Hiyo ndo option yenye umekuwa hiyo ndo action una take.
Pia huyu ni malaya, kama anakula anakula mpaka msichana wangu wa kazi.
Kwani umegeuka tena?
Wewe ni malaya wewe.
Mimi tumekuja kugundua tumeolewa kwa nyumba na landlord.
Msichana wangu wa kazi namba ulitoa wapi kwanza? Namba ya msichana wa kazi ulitoa wapi?
Hadi nyumba unanilipia.
Ni mtu double deal na msichana wa kazi.
Huyo alikuwa do number 3, si huyo. Ni majina zinafanana.
Majina zinafanana aje? How comes namba yenye iko kwa simu yako iko kwa simu yangu na ni same?
Wewe mbona unaumwa na wewe si bibi yake?
Hai, pia yeye ni malaya.
Mbona unaumwa na wewe si bibi yake?
Nimegeuka tena.
Unageukwa nini na umekuwa ukikuongea huyu mzai nini bibi yake? Ati juu ya rent ama venye tu bibi yako anasema ni kweli.
Huyu landlord hata namshuku ni mimi tu kwa hii plot.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kuna wengine.
Hakuna kitu.
Miezi 3 nyumba haijalipwa.
Wewe hata umefanya nianze kukushuku vibaya sana.
Sasa unamshuku kwa nini unakataa ati hamna relationship na yeye?
Hata wamama, si mimi tu kwa hii plot, hata wamama wengine.
Sasa bibi moja anaweza olewa na wanaume wawili kwa nyumba moja.
Wewe kwanza peana simu, sanitize, peana simu iangaliwe.
Mimi madam, hakuna kitu kwa hii simu
Peana hiyo simu,
Leta
hata ndio hii
peana hiyo simu, toa
simu yako.
nikueleze. Hakuna kitu kwa hiyo simu.
password. Mwambie atoe password.
Password nishatoa hiyo, ikuangi na password.
Password amejaza kila mahali.
Ikuangi na password.
Haina password.
Ametoa saa hii.
Kuja, kuja,
Huyo ametoa
Hainanga password.
kuja.
password saa hii.
Ndo uridhike, tuangalie na wewe kama bwanako ana cheat. Ndo uridhike. Atulisema anaitwa nani huyo msichana?
Wangui.
Aitwa Wangui. Ulikuwa umepata hizo messages wapi?
WhatsApp.
WhatsApp. Haya, tunaingia tu WhatsApp na wewe. Tuanze na SMS kwanza. SMS yenye napata hapa ni my wife. Please call me as soon as possible. Si ni yako?
Uliniandikia please call me lini?
Si ndio hiyo iko hapo. Si wewe
Aya, hii ni message
Hebu angalia hiyo namba.
unaangalia simu.
amekuandikia. Hii ni message amekuandikia.
Si ndio hiyo?
Hapana.
Please call me as soon as possible. Hii alikutumia saa ngapi?
Hebu angalia hiyo namba.
Saa 7. Hii namba ni ya nani? Si yako?
Hiyo namba si yangu. Hiyo namba ni ya nani?
Madam.
0759. Hiyo namba ni ya nani?
Okay, hiyo ni ya nani?
Hiyo ni namba yake.
Hiyo si namba yangu.
Tunapiga. Wacha tupige.
Kwani sijui namba yangu?
Wacha tupige.
Piga, piga.
Wacha tupige. Sawa, piga hiyo namba.
Hii sio namba yangu.
Piga. Tuone kama ni yako.
Yaani hata leo hujui namba yako.
Tuone kama
Lini mara ya mwisho uliniandikia message lini?
Hmm?
amekwambia kwanza amesave my wife.
Na hiyo simu ni ya saa ngapi?
Seriously.
Imesendiwa saa 7 hiyo message.
Hiyo simu si yangu.
Hebu leta.
Simu iko hapo. Simu yake iko hapo.
Si ndio hii? Si ndio hii inalia hapa? Kwanza hata hujasave bwana yako.
Sijamsave. Pia yeye hajanisave.
Si ndio hii simu inalia hapa?
Simu imeandika my wife, imeandika hapo juu.
Leta simu yangu.
Ah, leta, leta, leta.
Leta simu yangu. Simu yangu ni yangu.
So hiyo namba ni yako na una bado nakata si yako. Unataka kumwekelea ati ana cheat na si kucheat ana cheat. Haya, tuendelee kusoma na wewe.
Madam, si maneno imeenda sana, mimi niende nishughulikie shughuli
Haya.
Huu ni anaharibu nyumba yangu, wewe kaa utulie
zingine za dunia.
Mr.
uone.
Tulia.
Mpaka saa ngapi sasa?
Haya, ndio huyo my wife amekunini, alikuwa amekusave hapo. Haya, twende WhatsApp.
Hizi ni group tu.
Haya, niambie something. Kuna hii group iko hapa.
Search Koi. Enda kwa search ya search.
Sawa, wacha tu search. Niambie mahali utaona jina mtu Koi. Okay. Ndio hiyo Koi job.
Soma text.
Haya. Good morning. Akamjibu nini?
Morning tu.
Morning too. Akamwambia shift imeanza lakini nimechelewa kidogo. You can sign in for me. Akasema nini?
Ni sawa.
Ni sawa. Haya, ikaisha hapo. Hii ni ya lini? Hii ni ya last week. Hii ni ya lini?
Ya leo.
Ya leo. Alimtext akamwambia nini? Hi.
Hizo message hata ulifuta message?
Ngoja.
Nilivuta nini?
Amemtext hi. Hi too.
Ulifuta hiyo message.
Nilivuta nini?
Ngoja, hi, hi too.
Wacha kuniekelea kitu yenye haiko.
Ebu relax, relax Shiro. Si umesema tusome message? Amemtext hi, huyo akamwambia hi too. Akamwambia kwani leo ulichelewa kuingia kwa sababu nilipata kwa kitabu hujasign. Shiro akamwambia I'm not feeling well lakini kuna mtu amenishikilia shift yangu. Huyo akamwambia pole sana, I wish you quick recovery. Shiro akasema asanti. Na I saw your wife yesterday.
Mimi sasa nitamwacha.
Relax nani wewe Mr.
Ah, we tulia.
Nyongesa. Akamwambia I saw your wife yesterday. Msalimie na umwambie nitamuita on Sunday niko na sherehe. Huyu akamwambia sawa sawa nitakufikishia. Is there anything fishy?
Hey, ni kama alifuta hizo message.
Hakuna kitu nilivuta hapo.
Hizo message zilifutwa. Hizo message ulifuta.
Naweza vuta hiyo na lipo hizo nilibaki.
Si jana niliona hiyo message.
Jana gani? Unaona vitu kama hizi?
Jana niliona hiyo message.
Huyu mwanamke ananiekelea.
Huwezi kosa kukuwa una cheat.
Unaona?
Shika.
Huyu ananiekelea.
Na hizo simu unapigiaga usiku ni za nini? Na ni nani anakupigiaga?
Hakuna mtu ananipigia simu usiku.
Nyongesa.
Yes.
Wewe umeamua kukula tenants wako, umeamua kukula mambo wote pia wa hii nyumba.
Mimi nimewasaidia sana hapa kwa hii plot.
Na nini? Na kuwakulia mabibi zao.
Hapana, wangekuwa wameshafungiwa nyumba kitambo, lakini nimewasaidia wako ndani ya nyumba.
Kwa hivyo mimi pia unanisaidia. Mimi pia unanisaidia.
Unajua sasa wewe mimi sikujui. Huyu ndiye alichukua nyumba. Huyu ndiye alichukua nyumba.
Hey.
Yeye ndiye anajua. Ukitaka nyumba nitaenda kufungulia. Ukae.
Kwa hivyo hata mimi niishi kwangu. Nikuje nipe nyumba.
Si sasa ukuwe tenant wangu.
All along.
Akueje tenant wako na hapa ni tenant.
Na hapa ni kwangu.
Sasa unajua pesa napewa na huyu.
Sasa si hakujui, ananijua mimi ndo nalipaga nyumba.
Wewe unajuaje anijui?
Pesa napewa na huyu.
Mimi najua. Si
Wewe unajuaje anijui?
Madam.
amesema hakujui.
Sasa wewe ndio mouthpiece yake.
So mister, umefind out your wife has been cheating on you with him and he has also, wewe pia umemuita malaya juu umerealize amekuwa na wanawake wengine huko nje.
Mimi sikuwa na expect hivyo.
Msichana wa nyumba.
Mwambia ana nini ya provide akakataa.
Sasa siku 3 hajaacha pesa ya chakula.
Lakini anaenda kazi, pesa yake anapeleka. Mister, unapelekanga wapi pesa?
Naletanga hapa kwa nyumba.
Na sasa mbona unashinda ukisema provide?
Mara ya mwisho ulituachia pesa lini?
Kwani ile cabbage jana nilileta? Jana tulienda naye kwa soko.
Cabbage. Tutaishi kukula cabbage kila siku.
Okay, pia haezi ishi kukula cabbage hata kama ni wewe.
Hata nywele yenyewe sijui mara ya mwisho ilishukwa lini.
Si cabbage pekee, si cabbage pekee. Hii tuliweka kwa nyumba for the time being kama kuna kitu tuna boost nayo.
Okay, nikuulize tu swali lingine.
Yeah.
The time ulikaa hivi kuona bibi yako ni kama anakucheat, ulienda kumconfront? Ulimuuliza?
Nimekuwa nikimuulizanga, ni nasikianga fununu ati kuna mtu anakujanga hapa, ni nani?
Akasema nini?
Anasema ati hakuna. Jamii kazini yangu mwenye anakujanga, mwenye najua anaweza kuja hapa, akuange hapa karibu. Na akikuja lazima aniambie.
So Shiro, uliambia wazazi wake?
Bado sijawaambia. But return kama nitawaambia, nitawa involve kwa hii issue.
Hatuingizi wazazi kwa issues.
Alikuuliza kama uko na uhusiano na mtu mwingine?
Huwa anashuku.
Lakini unasema nini? Hakuna, si ndio? Na wewe unasema the reasons to wewe ulicheat na kulala na landlord ni juu provide.
Huwa provide.
So you are not comfortable where you are right now.
Hapana.
Even you're not comfortable with your marriage.
No.
Na sasa kama si hivyo, si basi si mtu anasemaga
Nianze kuprovide tuone kama tutaelewana.
asipo
Tutajua.
na hii mambo isifikie wazazi.
Isifikie wapi.
Mi sioni kaitaka. Unaona vimambo kama hizi lazima tuingize wazazi.
Acha maneno mingi.
Unaona?
Si tumemalizia hiyo issue hapa.
Tuingize wazazi wakuje. Sasa mimi nitanini aje na hizi vitu ananikuwa ananiumiza. Hata watu wa plot wananiona aje sasa
Tuongee issue.
Kwanza walikuwa wamesimama huko nje juu ya
nikipita. Wakisimama kila
Yeye ndo
scandals mingi.
time landlord.
amekuja na hizo maskando zote.
Na nimeambia landlord kila mara ako hapa.
Angekuja niambie tukae chini tuongee, nani angejua?
Alafu ninyamaze nayo. Si mimi naumia.
Ni kweli, si uongo.
Sasa nitanyamaza aje na hiyo maneno?
Nyinyi mtafute wazazi mketi chini.
Yeye at least ako na landlord anaweza share naye issue zake, na mimi niko na nani?
Yeah.
Kama ni yeye na anaambia landlord tena.
Shiro,
Kama angelipa nyumba kungekuwa na hizo issues zote. Before alipe nyumba hiyo maneno iko ina happen.
Kwa hivyo nimwache aende kazi nikae kwa nyumba na landlord.
uko una provide.
Sasa mimi nafanya kazi gani? Si uniwekee kazi.
Si I don't, anasema I don't provide.
Yeah.
Yeah. So the little I get ndio tuna share hapa.
We, hii ni ngumu. Sasa mi hapa ni muite wazazi muongelelee hii maneno. Shiro, cause again you cannot keep on cheating on your husband kwa sababu ya mapungufu yake. Ati juu ameshindwa kuprovide leo na kesho unaona the best thing kufanya ni kwenda kulala na landlord. Unajua hii si the best nini solution. Si ndio?